Baada ya maneno mengi sana kutoka kwa washabiki wa mnyama Simba Sports Club kuhusiana na safu yao ya ushambuliaji, mengi yamezungumzwa. Hatimaye skauti wa klabu hiyo ameibuka na kusema kwamba washambuliaji wapya wa klabu hiyo Freddy Michael Koublan pamoja na Pa Omar Jobe wapewe muda kwa kuwa ligi ya Tanzania ni ngumu sana. Skauti huyo amesema kwamba mashabiki wa Simba wanatamani kuona klabu yao ikisajili mastaa wa maana wanaong'aa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika na hata kombe la shirikisho, lakini shida inakuja ni changamoto kuhusu ishu ya wachezaji. Simba inafuatilia hayo yote kupitia kazi yake, na wapo wachezaji ambao wameshawachagua kutoka kwenye mashindano hayo, lakini wengine ni wachezaji bora zaidi. Amesema mfano kumchukua mchezaji anayecheza kikosi cha kwanza cha Petro Atletico de Luanda, Mamelodi Sundowns, unahitaji bajeti kubwa sana. Nadhani changamoto kubwa iko hapa. Huyu mchezaji mnayemuona kwanza analipwa fedha nyingi na yupo ndani ya mkataba. Klabu yake inahitaji fedha nyingi, labda usubiri mpaka mkataba wake umalizike, na hapo unaweza kufanya kitu. Unaangalia na hali ya klabu yako, unakwenda kufanya uamuzi kwa maeneo ambayo utaona utayamudu. Lakini pia ameongeza kwamba si kitu rahisi kama ambavyo watu wengi wanadhani, hasa unapoingia sokoni kumtafuta mshambuliaji wakati. Amesema mfano, angalia Young Africans baada ya kuondoka kwa mchezaji Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa mchezaji mzuri kwao, alipoondoka akaletwa Hafiz Konkoni, na kumbuka alitoka ligi ya Ghana akiwa amefanya vizuri sana, lakini alipofika hapa akashindwa kuwa na mwendelezo mzuri na sasa wamemuondoa. Washambuliaji bora ni wachache sana, unaweza kumpata unayemuona bora, lakini ukakuta kuja nchi kama Tanzania anaona shida na anataka kwenda Ulaya. Hiyo sio Simba pekee inasumbuka na hili. Angalia Al Ahly ililazimika kwenda Borussia Dortmund kumnunua mshambuliaji Anthony Modeste kwa fedha nyingi. Hii unaweza kupata picha ya ugumu wa kupata washambuliaji wazuri, amesema skauti wa klabu hiyo Melis Dilda ambaye yuko nchini Tanzania hivi sasa akiendelea kuhangaika kutafuta washambuliaji na kuangalia vipaji ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanaweza kuviendeleza ili baadaye waje kuwa msaada mzuri kwa klabu hiyo. Na amesema Freddy Michael Koublan ametoka Zambia, alikuwa mchezaji mzuri sana akiwa mfungaji bora, lakini amekuja Tanzania bado hafanyi vizuri. Shida ni kwamba ligi ya Tanzania ni ngumu zaidi, lakini kupata washambuliaji pia imekuwa ngumu zaidi. Na pia amedokeza kwamba hata soka la Ulaya ukiangalia hivi sasa klabu nyingi hazina washambuliaji, wanategemea viungo washambuliaji ndio wawape matokeo. Kwa hiyo kwa Simba amesema mambo mazuri yanakuja, anaendelea kufanya kazi, na baada ya kukamilisha kila kitu kuhusiana na kupata mshambuliaji ama kutafuta vipaji au kutafuta wachezaji ambao watakuja kuisaidia Simba kwenye siku za usoni, basi kila kitu kitakaa sawa.